Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV, na mengi hapo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, au taarifa ni nyingi kwa hivi sasa, na kubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo tayari lishakwisha kuweza kufunguliwa, na tunaona vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara kwa namna ambavyo wanachangamka au kwa namna ambavyo wanapambana kuweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa, wengine ni tetesi, wengine wameshakwisha kuweza kusaini mikataba ya kuweza kuvitumikia vilabu hivyo. Miongoni mwa klabu ambayo imefanya usajili mpaka sasa hivi wachezaji zaidi ya moja ni pamoja na klabu ya soka ya Yanga ambayo imeonyesha kwamba bado inahitaji kuweza kusajili au bado kuna wachezaji ambao wanawahitaji kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho kwenye kuelekea michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya ligi kuu pamoja na mashindano mengine, na pia kuweza kuongeza ushindani hasa katika kikosi cha kwanza. Ninazo taarifa kuhusiana na ile vita kama ilivyo kawaida. Unafahamu Yanga popote wakitupa nyavu, unaweza kukuta pia Simba na yenyewe inawinda hapo hapo. Sasa kuna taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kuweza kuiwania saini ya beki mwingine ambaye anatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Liko vipi hili? Nitakufahamisha taarifa kamili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kujuza kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa. Mapinduzi Cup inaendelea, tunafahamu kuhusiana na hilo, ila wakati Mapinduzi ikiwa inaendelea, maana ni kwamba ligi kuu imesimama kwa sasa hivi mpaka tarehe 15 kwa mujibu wa taarifa au kwa mujibu wa kile ambacho kimeelezwa. Lengo lilikuwa ni kuweza kupisha mashindano ya Mapinduzi pia na ratiba nyingine ambazo zinaendelea. Ila mbali na Mapinduzi haijazuia vilabu kuweza kuendelea kufanya usajili au kuendelea kuweza kusajili wachezaji wengine wapya kwenye timu zao kwa ajili ya kuweza kuongezea nguvu zaidi. Na taarifa ni kufahamishe kwamba muda wowote, yani anytime wazungu wanasema, kutokea hivi sasa klabu ya soka ya Yanga inatajwa kuweza kukamilisha usajili wa beki wa kati kutokea katika kikosi cha timu ya Biashara United, anafahamika kama Abdul Majid Mangalo, katika usajili huu wa dirisha dogo ambao uliweza kuweza kufunguliwa tarehe 16 mwezi wa 12, nazungumzia mwaka jana. Kwa hiyo Yanga wanatajwa kwamba wapo kwenye mchakato wa kuweza kukamilisha usajili huo wa Abdul Majid Mangalo, miongoni mwa mabeki ambao wanatajwa kuwa kwenye kiwango bora kwa hivi sasa mpaka kuweza kuwaniwa au kupigiwa hesabu na klabu ya soka ya Yanga. Na beki huyo alikuwepo katika mipango ya kuweza kusajiliwa na timu hiyo ya wananchi katika usajili wa dirisha hili dogo, na walikuwepo kwenye mazungumzo kwa mujibu wa taarifa na Abdul Twalib Msheri pamoja na Salumu Abubakar Sure Boy ambaye Sure Boy tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wake, lakini pia wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa Dennis Nkane ambaye tayari pia alishakwisha kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa hivi Yanga wapo katika mipango kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi. Sasa wakati Yanga wakiwa katika mpango wa kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuipata saini ya Abdul Majid Mangalo, wakati huo huo pia Simba wametajwa kuweza kuhusishwa kuinasa saini ya nyota huyo au beki huyo, na kwa Simba wanatajwa kwamba wana mpango wa kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji akiwemo beki wa kati Ivory Coast Pascal Sigiwawa ambaye nafasi yake huenda akaichukua huyo beki mwingine Abdul Majid Mangalo ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa basi ndio hivyo, inatajwa kwamba Sergio Wawa itabidi apishe hiyo nafasi au itabidi aondoke kuweza kupisha damu nyingine changa, damu mpya kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Na taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa zimeeleza kwamba mabosi pia wamevutiwa na kiwango ubora ambacho Mangalo amekionyesha katika msimu miwili mfululizo ambayo ameitumikia klabu hiyo ya Biashara United, na pia na mipango ambayo walikuwa wanayo kwa kipindi kirefu, jinsi ya kuweza kuona ambavyo wanaweza kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo. Kwa hiyo Simba wanatajwa kuweza kumnasa au kuweza kumsajili, lakini wakati huo huo Yanga pia wanazungumziwa kuhusiana na kuweza kumsajili, na wameongeza kuwa sababu ya kwanza kuweza kumsajili ni uzoefu na uwezo mkubwa wa kuweza kucheza katika mashindano ya kimataifa ambayo akiwa na Biashara United walicheza kombe la shirikisho Afrika katika msimu huu. Chanzo kimenukuu na mtoa taarifa anasema hivi, na mimi namnukuu, 60% wamemalizana na Mangala na anachosubiria ni kuweza kusaini na kutambulishwa mara baada ya taratibu zote za usajili kuweza kukamilika kwa upande wa Simba ambao wanatajwa kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumnasa mchezaji huyo. Na kwa upande wa mwenyekiti wa usajili ambaye amezungumzia kutoka upande wa Simba, Murtaza Mangungu, ameweka wazi kwamba tupo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji, anasema hivyo, ambao hivi sasa ni siri kuweka wazi hadi pale taratibu zote za usajili zitakapokuwa zimekamilika, ndipo tutaweka wazi. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kueleza. Kwa hiyo lisemwalo lipo, tunasema hivyo siku zote, na kama alipo basi ujue linakuja, liko njiani. Na kwenye usajili kila mmoja anajaribu kuweza kuonyesha makucha yake, kila mmoja anajaribu kuweza kuangalia wapi mwenzake ameona, kwa sababu ukisikia mtu amemtaja mchezaji fulani, maana ni kwamba kuna kitu ambacho kimeonekana pale. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi inatokea kwamba mchezaji anaweza kutajwa kwamba anasajiliwa na Yanga au Simba, lakini baadaye ukashangaa amesajiliwa Simba. Inatokea hivyo kwa sababu ya namna ambavyo mchezaji anakuwa, lakini pia mipango jinsi ambavyo makocha au benchi la ufundi wanavyokuwa wanaangalia kwamba mchezaji anaweza kuweza kutoa msaada katika kikosi cha kwanza, basi inafanyika hivyo, au mchezaji anasajiliwa kwenye kikosi husika. Unasemaje? Mtazamo wako ni gani kuhusiana na hili na dirisha dogo la usajili, baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa, unaonaje? Ni sajili sahihi kwa wakati sahihi au ni kuongeza tu orodha ya wachezaji katika kikosi bila kuwa na sababu za msingi? Maoni yako ni muhimu sana, andika, nitapitia na kuweza kufanyia kazi na kukumbusha, jiunge kwa kusubscribe. Kuna kingine? Basi baadaye tena.